Kamanda Richard amesema katika kuendelea na doria katika maeneo mbalimbali wamefanikiwa kuwakamata wauzaji simu 9 pamoja na simu 154 katika maeneo ya Tobo la Pili ambazo zinauzwa bila ya kibali cha uuzaji wa simu hizo.
Hawa maalum wao wako 9. Hawa ambao tunataka kwa kweli wao na wenzao wote wapate hiyo message wako 9. Wako 9 hawa na sio dhambi nikitaja majina yao. Hawa wako 9 hawa wanajifanya kwamba wao wanaendesha biashara pale, hawana leseni, hawana kitu chochote. Tumewapa dhamana tukamwambia nendeni tuleteni udhibitisho. Hawa kwanza anaitwa Hassan Saidi Nywele, yeye ana miaka 38, ni Makonde, ni mkazi wa pale Magogoni. Na kule mambo hayo yeye tulimkuta na simu 6, haja justify. Tumempa nafasi kama Mzanzibari, kama mwananchi. Mwingine anaitwa Amari Abduli Mtumwa, yeye ana miaka 23, ni Mwembeladu, anaishi Mwembeladu. Yeye tulimkuta na simu 19, hajadhibitisha. Mwingine anaitwa Kasim Abdul Bundala, yeye ana miaka 34, ni Mnyamwezi, anaishi Jang'ombe kule jirani na kwangu. Tumemkuta na simu 13. Mwingine anaitwa Suleiman Saidi Suleiman, ana miaka 24, yeye anaishi tumemkuta anaishi sehemu inaitwa Kama, yani Kama. Tumemkuta na simu 6. Mwingine ni Yakubu Saidi Hamisi, ana miaka 21, yeye anaishi Bububu, tumemkuta na simu 31. Mwingine anaitwa Ibrahim Abdalla Ame, yeye miaka 18, ni mkazi wa Kiponda, tumemkuta na simu 24. Mwingine anaitwa Mohamed Salum Mohamed, miaka 27, anaishi Amani, huyu tumemkuta na simu 21. Yuko Halfa Suleimani, ana miaka 23, yeye anaishi Mtoni, tumemkuta na simu 25. Wa mwisho ni Hamis Ali Hamisi, miaka 24, anaishi Kisauni, tumemkuta na simu 9. Jumla yao ni simu 154. Hawa tunachotaka sisi walete udhibitisho. Tunachosema ni kwamba sisi kama jeshi la polisi tunatia shaka kwamba hizi simu zinazoporwa mitaani ndio hizi. Sasa hawa tudhibitishe kwamba sio zenyewe, zenyewe ni hizi. Hatusemi wameziiba, tunasema tuna shaka nazo. Bado ni za kwao nusu, nusu sio za kwao. Walete udhibitisho ziendelee kuwa za kwao. Na hii tutaifanya hii kwenye Mapinduzi Cup, yani ni wakitaka hii Mapinduzi Cup wao wakatae, wasinunue kabisa. Wakiona wakimbie. Na wanaoporopora kama nilivyosema, mashambulio hayo wanaporopora visimu hivi. Hivi ndio wanaleta tabu hapa mjini, watu hawakai kwa raha.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mjini Magharibi Unguja bado linaendelea na doria zake katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mjini. Lengo ni kuhakikisha raia na mali zao wanakuwa katika hali ya usalama muda wote.